God made man, man made money, money made man mad. God made man, man made money, money made man mad. Yaani msichana wa shule anafuata mzee juu ya pesa. Anafikiria alikuwa ameangukia sponsor. Na isitoshe ni mtoto wa shule, na hata ingawa ni mtoto wa shule pia ako na boyfriend. So ni deal, anaona wanataka kucheza Baba Kafue kule pesa kwake. Na mwenye wanachezea hata hakuna pesa, hana pesa sahi. Hapo penye alikidnapiwa akapelekwa, hajalipwa for 3 months. Alisema ni 3 months, tangu aingie hapo hajailipwa. Na hatalipwa. Kwa sababu wote wenye walikidnapiwa wakaanza kufanya huko nini nini, hawajailipwa. Ila wanasema mtu wamechukua pesa. Hadi unashangaa amechukua wapi pesa. Mtu ako na pesa. Mtu fulani ametoroka na pesa. Huyu nilimpea pesa yangu alitoroka nayo. Hadi wanataka kuchinja Senior Dave, oh, fulani ako huko kuna pesa yangu. Eh? Sasa msichana anaona tu ameangukia sponsor. Atakuwa anampea pesa, akipelekea boyfriend, wakikula na yeye. What about kama huyu boyfriend naye ako na girlfriend tena? So wewe ndio utakuwa unatumika kutafuta pesa, ukipea boyfriend, boyfriend naye akipea girlfriend mwingine. Na ni mtoto wa shule, mamake hajui ako msituni, mamake anajua ako shule. Mzee, huyu msichana, mzee, unaingia box ya mzee aje? Hata utamkiss aje? Mtu wrinkles kwa uso, yaani hata hana mahali penye panaweza leta appetite. Kila kitu ilisha shrink. Eh? Msichana wa shule. Vile alinunua tu chips, basi akaona bas, I'm at home. Chips tu, I'm at home. Baba Kafue naye hawezi slack na vitu kama hizo, pita nazo. Huyo ni mzee mwenye sifa zake. Baba Kafue hachokangi, hachoki. Baba Kafue hachoki. So msichana alikuwa anasema aende aone kwa Baba Kafue. Ati Baba Kafue alimwambia aende aone kwake. Baba Kafue alimpeleka. Na huyu msichana kwani hawanga sense? Penye tumetembea hakuna hata nyumba, ni msitu. Si angejiuliza kwani napelekwa wapi? Hata angetoroka arudi. Kwani akili zinaendanga wapi? Si mtu unatembea, sio ati uko kwa gari, mnatembea. Na ukitembea si unaona vile area inakaa. Wewe huwezi fikiria mbona napelekwa msituni? Hata arudi. Hauwezi fikiria hiyo. Yaani kitu walielewana, si hata kidnapping, walielewana. Alitaka kukula raha, raha iliishia ndani ya gunia. Walimweka ndani ya gunia. Wanamkula, wakishamaliza kumkula, wanamuingiza kwa gunia asipige makelele. Hivyo. Anadanganya ati alirepiwa na nani? Mtu alipeana vile alikuwa anataka. Msichana wa shule, wa shule, unataka, anasema Baba Kafue amlipie fee. Fee iko wapi? Baba Kafue atoa wapi pesa kulipia mtu saa hii fee? Atoe wapi? Kama angekuwa amepanga hao wanawake wote hadi wakauza nyumba yake, saa hii hajielewi. Kama angekuwa na hiyo, angekuwa tu na bibi mmoja. Alafu ndio ukuje useme, labda ungesema nimeangukia sponsor. Kwa maana ako na bibi mmoja, ako na familia yake. Hata wewe akikuweka, aende akurendishie huko, akuwe sponsor wako. Lakini sasa, kwa msitu, sponsor kwa msitu, si ujiulize ni sponsor mgani? Kupelekwa tu out inakufanya mwili isisimuke. Eh? Msichana wa shule. Baba Kafue saa hii hana kitu. Hata vile ametolewa huko msituni, vile ataanza kuishi tena huko, Senior Dave tena tu atagharamika. Juu hata watoto hawamtambui, watoto hawatambui hata baba yao.
Unasikia tu salamia babangu. Mtu kuna mtu mwenye anafurahi ati babangu kumbe alikuwa amekidnapiwa amekuja. Wakina Sue wamekimya, huwezi ona, huwezi jua baba Kafue ako na mtoto. Hey, hii dunia iko na vituko. Yaani watoto hawezi furahia baba amerudi. Guy. Hata wampelekee mjukuu wamuone. Yaani watoto wanafurahi, hata yaani wanafurahi tu arudi huko. Wanafurahi tu arudi huko. We uone babako. We unafuatilianga hii channel na uone babako ameletwa. Huwezi kimbia uende uone babako. Meaning hawampendi. Hawa watoto hawapendi wazazi wao, imagine. Sue na huyo Kafue. Hawa watoto wabaya sana. Hawapendi baba yao. Mimi kama ni babangu naenda hata siwezi taka kujua makosa yake iko wapi na inaitwa. Mimi nitakupenda kama baba yangu. Unichape, ukuwe unanitusi, ukuwe unanifanya nini? Eh? Guys, watoto wa mama nani? Kafue na Sue hawashtuki. Sijui walizaliwa tu wawili hivyo ama kuna wengine. Hakuna mwenye anamkuja hata anamkaribia. Hakuna. Hadi unashangaa saa zingine mpaka unajiuliza kwani nilizanga nini? Yaani mzako tu unadhani hana mtoto. Sasa akina Sue wamenyamaza. Lakini wakati shamba ilikuwa inauzwa, hadi wakaleta waganga kwa ofisi ya Senior Dev. We. Ah. Huyu msichana ashukuru sana kwa sababu angekufa. Angekufa. Kwa sababu hapo kuna vijana wanatumia madawa za kulevya na wanatumia bangi. He. Na labda baba Kafue naye juu ni nyama yake, labda ahepe kidogo aende kuchunga vitu zenye huwa anasema ati anaenda kupeana, anaenda kuchunga sijui nini, sijui nini, samaki nini, aende apeane na awache kamlango hapo, wa vijana waingie ndani. Huyo msichana atafanyiwa nini? Tamaa mbaya. Guys.